Kukauka kwa mto Frati ni kutimia kwa unabii. Ndio huu ulioandikwa kwenye Biblia kitabu cha Mwanzo, ambapo ni moja ya mto kati ya ile mito minne iliyokuwa ikizunguka bustani ya Eden ikimwagilia maji yake bustani hiyo. Sasa huu mto umekuwepo kwa muda wa miaka mingi tangu kuumbwa kwa ulimwengu, ambapo Mungu mwenyewe ndiye aliyekuwa ameuumba. Sasa kitu kinachoshangaza ni kwamba mto Frati kwa sasa umekauka, na kukauka kwake kumeshtua wanasayansi na wanaofanya utafiti, kwa kuwa haielezwi bayana kwamba ni kitu gani kimekuwa chanzo cha kukauka kwa mto huo. Lakini kitabu cha Ufunuo sura ya 16 mstari wa 12, Biblia anasema, na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Sasa ukisoma kitabu vizuri hiki cha Ufunuo, inaonyesha kwamba malaika alimimina kitasa juu ya mto Frati, maji yake yakakauka. Na kitu ambacho kinashangaza, 2020 mto Frati ulikuwa umejaza maji yake, maji yalikuwepo yamejaa. 2021 yakaanza kupungua, 2022 yakaisha, 2023 yale maji hayapo kabisa. Na ninapozungumza leo, kwenye mto Frati pamekauka, ni ukame kabisa. Sasa kuna kitu cha kujifunza kupitia mto huu. Ukweli usiopingika ni kwamba siku tulizonazo hizi ni siku za mwisho. Yesu anakaribia kurudi. Kitu cha ajabu cha kushangaza kabisa ni kwamba wanaohusika na utafiti wa mabadiliko ya tabia ya nchi, climate change, walienda kufanya utafiti kwenye mto Frati ili wafahamu, je, maji yake kukauka ni mabadiliko ya tabia ya nchi, climate change, au kuna kitu kingine behind. Sasa wakafanya utafiti, na katika kuenenda kwao wakakuta kuna pango lenye midomo kama minne. Wakashindwa kuingia ndani, ila wakaweka vinasa sauti, wakatega kamera zao, wakaweka na vinasa sauti ili wafahamu kuna nini ndani ya pango. Cha ajabu, zile kamera zikanasa sauti za viumbe. Nimekuwekea video yake hapo uione. Tukio hili tunalihusisha Ufunuo wa Yohana sura ya 9 mstari wa 13. Malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya Mungu, iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, Wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Wale malaika wanne wakafunguliwa waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Kupitia andiko hili tunaona kwamba kumbe kwenye mto Frati kuna malaika wamefungwa, nao malaika watafunguliwa baada ya kanisa kunyakuliwa, baada ya unyakuo. Na ikiwa mto umekwisha kukauka na watu wamefanya utafiti, wamegundua kwamba kwenye mto Frati kulikuwa kuna viumbe, kuna sauti za viumbe imesikika, ambapo hiyo sauti haielezeki kwamba ni sauti ya watu gani. Sasa maana yake Yesu anakuja, na ukisoma kwenye sura ya 16 mstari wa 14 utaona mto Frati umekauka ili maandalizi ya vita ya tatu ya dunia, ambapo ni maarufu kwa jina ya Armageddon. Sasa swali ambalo ninakuachia leo ni kwamba je, parapanda ya mwisho ikilia leo utaondoka? Utaondoka? Ikiwa unabii unazidi kutimia, je, parapanda ya mwisho ikilia utaondoka? Ninatamani uelewe kwamba kama hujampokea Yesu, ni afadhali umpokee Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninakuombea kwa jina la Yesu kwamba umkiri huyu Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pengine kupitia klipu hii fupi unatamani kumpa Bwana Yesu maisha yako. Tamka haya maneno kwa imani. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi mwenye dhambi. Ninaomba e Bwana ukalifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakukataa shetani, ninakataa kuwa mtumwa wa dhambi. Tangu sasa mimi ni mwana wa Mungu, nitaishi katika mapenzi ya Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu nisaidie, kwa jina la Yesu, amen. Wewe ni mwana wa Mungu tangu sasa, ikiwa umetamka maneno haya kwa imani. Ninakuombea udumu katika wokovu, ili nyakati hizi za kutisha, Yesu akija, parapanda ikilia, usije ukabaki. Mungu akubariki. Amen.